Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Marhaban asdiqai alkiram, karibuni sana katika kipindi chetu Jifunze Quran. Enyi ndugu wapenzi wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, halikadhalika ikiwa ndo mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi subscribe ili kupata mfululizo wa vipindi vinavyoendelea katika chaneli yetu hii Jifunze Quran na vitu vingine mbalimbali. Halikadhalika share kwa watu ambao wanaipenda Qurani, share kwa watu ambao wanaipenda Qurani, si kila mmoja utashare kwake. Share kwa watu ambao unawaona kuwa Qurani kwao ni hobi yao. Alkadhalika usisahau kutuombea dua na kumtakia rehma Bwana Mtume salama katika taalika yako. Pia kadhalika kutuma short clip kwa nambari ya WhatsApp juu ya screen yako hapo utapita, basi tutumie tuweze kuona umefikia mustawa upi katika usomaji. Ala kulli hali, bismillah, labda basi na kupoteza wakati, basi twende tukaanze darasa yetu siku ya leo. Tuko nambari ya somo hiyo hapo juu, somo ambalo linagusia zile aina za alif. Kuna aliful hamzatul qata na kuna hamzatul wasli. Hapa tunakwenda kutizama hamzatu alwasli. Hizi ni aina ya hamza am alif ambayo mara nyingi hutokea katika kalima, mwanzo wa kalima au wakati mwingine katika kalima yenyewe, na mara nyingi hutokea ikiwa khali, ikiwa yani iko tupu, haina haraka aina yoyote, haina fatha wala kasra wala dhamma. Na husomwa aina ya alifu hii husomwa kama ikiwa mbele yake haijaungwa na chochote, itasomwa kama mbele yake hakuna kinachofuatia, lakini kama kuna kitu mbele yake hamza hiyo haisomwi, na ndiyo somo letu la siku ya leo. Bismillah, nitasoma kiufasaha wake. Kwa neno la kwanza linabda wala nasu hala muwassa kadi hanna narri wazza unna fissa. Usisome makosa kwa mfano wala, utakuwa umesoma makosa kwa sababu hii hamza sasa hapa au hii alif haifanyi tena kazi kwa sasa, kwa kuwa mbele yake kuna kitu, basi wala wala si wala, hapo utakuwa umesoma makosa. Twende katika mifano ya maneno ambayo yako ndani ya Mushaf Sharif. Walladhin ya ayyuhalladhin amana as-sufaha aqimu as-salah kaddihan ya ayyuhan nabiy min ar-riba atu az-zakah fi as-samawat latunabbaun wattaba'u ash-shahawat lidhakar. Mashaallah. Halikadhalika nawe pia mfuatiliaji, tuma short clip yako kwa nambari ya WhatsApp hiyo tuweze kusikia na wewe pia kadhalika we maneno kama haya ndani ya Mushaf Sharif umepitiaje, tuone namna ya kufanya. Niwatakie siku njema, Allah abariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahau kumswalia Bwana Mtume salama katika taalika yako.